Vipi Lameki?
Kuna kitu nimekumbuka sasa kinaniumiza sana akili. Mama, nimekaa nimefikiria sana kwa akili zangu timamu, lakini sijapata majibu. Naona kabisa wewe utanisumbua. Yaani kwa ugonjwa wako huo wewe sio kupona leo wala kesho. Yaani ugonjwa wako nimeangalia kufa haufi, kupona hauponi. Kinachobakia ni usumbufu. Sasa tutanyimana amani kwenye haya maisha. Kwa hiyo basi mimi nimeamua nikutangulize. Kwa akili zangu timamu kabisa, utangulie kwenda hela madukani. Tutakutana hapo baadaye. Kwa hiyo jiandae, hii ni safari ya kwenda ahela madukani.
Wifi, mimi nimekuitia hapa, naomba unisikilize kwa makini sana, maana humo ndani sasa imefika muda mwisho. Mme wangu wakati tuko wawili tu, yeye na mimi, alikuwa akiniacha 5,000 na kula 3,000 na kula 4,000, 1,000 lazima nibakize kwenye mchezo. Umenielewa? Lakini toka umeingia wewe na mwanao, yaani hiyo 5,000 kwangu ni nzito kuibakiza, wala haitoshi. Wifi, nimewachoka. Naomba muondoke wewe na mwanao, mmekuwa mzigo kwangu.
Wifi, tuonee huruma. Unajua mwanangu Kada ni mpambanaji mzuri, na hata mimi mwenyewe hali yangu haijatengamaa. Ikitengamaa tu hivi mimi nitaondoka hapa. Naomba unionee huruma.
Wifi, hapa sio sehemu ya kituo cha watoto yatima eh? Hapa ni nyumbani kwangu pamoja na mume wangu. Yule ndio ni kakako, lakini sasa kakako mwenyewe maisha tunayoishi humo ndani sasa hivi ni magumu zaidi. Sawa, naomba unielewe kuhusu hilo. Nimewachoka, nimewachoka wewe pamoja na mwanao. Mimi siwezi kuwasaidia nyinyi. Kwanza una siku ngapi? Mbona sasa hivi unaendelea vizuri eh? Umekaa umehudumiwa huduma ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naomba uende nyumbani kwako.
Wifi, nimekuelewa. Nitaondoka.
Wifi, hapa sio kituo cha watoto yatima, sio kwa kukuonea huruma muda wote, sawa?
Nitaondoka.
Ah. Hey, wifi bwana, ni muda wa kwenda sokoni sasa, si unajua.
Shikamoo mama.
Marahaba za huko.
Ya, sio shangazi.
Marahaba, kwema eh?
Mama vipi, uko fresh?
Niko vizuri.
Uko poa kabisa? Kweli? Ah, basi sawa, mimi nipo ndani kidogo.
Ila mwanangu Kada, katika magumu yote unayopitia mwanangu, jitahidi, Mungu atakusaidia.
Eh, mama. Ah, hilo mama, ondoa shaka. Hilo limeisha. Yaani hiyo barabara imenyoka. Yaani mimi napambana sana. Eh. Ah, shangazi nipo ndani.
Haya, haya, sawa. Na sisi tunajiandaa kwenda sokoni kwanza.
Haya shangazi.
Semaji, nimesema nimewachoka, sitaki kurudia tena, unaninyima huduma.
Nimekuambia nitaondoka.
Unajua huyu Lameck kweli siku hizi kabadilika. Yaani tangia juzi taarifa hizi nimempa mimi tangia juzi kwamba leo kuna kikao aje hapa, mpaka dakika hii hajatokea. Kweli? Ah, kiti hicho hapo tumemwekea mpaka dakika hii bado hajatokea. Huyu mtoto anadharau kweli huyu.
Hivi mme wangu, huyo Lameki ni nani? Yule Lameki, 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 Lameki. Mwenye Lameki ni kidudu, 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 kidudu cha aina gani ambacho chenyewe hakisikii? Hicho kidudu kinatoka wapi? Eh? Ha?
Samahani ni wazee, nimechelewa kidogo.
Wewe. Ebu vua kwanza ile kofia yako. Vua kofia hiyo.
Mjomba, kwani kuna tatizo?
Utakujaje hapa? Yaani mimi mjomba wako afu unanivalia kofia hiyo? Na nimekwambia kuna kikao au unadharau hichi kikao? Unadharau kikao?
Lakini mjomba mwenyewe si umevaa kofia?
Yaani wewe unajilinganisha na mimi? Lameck unajilinganisha na mimi?
Basi samahani.
Lameck umebadilika sana wewe. Wewe umebadilika sana wewe. Unamuona? Kada unamuona ndugu yako? Wewe una matatizo gani lakini wewe?
Basi samahani, yameisha.
Unamuona mwanao?
Yameisha, tuendelee na kikao.
Hivi mme wangu, Mlikuwa mnasemea Lameki mwenyewe ndio huyu. Mimi namjua huyu Lameki anaendesha taxi. Tena na request mimi mwenyewe ni abiria wake. Nikirequest namlipa hela yake keshi. Tena inasoma unaenda wapi, unashuka wapi, inasoma kiasi gani. Sio kwamba abiria wanalipa wanapanda gari lake kwa mkopo. Hiyo taxi ina hela balaa. Hivi Lameki anashindwa kumsaidia mama yake? Mama yake anatangatanga kama hana mtoto. Eh? Sikujua kama huyu Lameki ni nani. Nilikuwa nasikia tu Lameki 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 kidogo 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 kidogo. Kumbe Lameki mwenyewe ndio huyu.
Hivi jamani.
Makubwa.
Kada, nani huyu? Mbona kikao kimeingiliwa hiki? Wewe nani?
Wewe. Huyu ni shangazi yako. Huyu ni mke wangu. Baadaye ya yule nilivyomwacha ndo nimeoa huyu, nimechukua chombo. Si unaona chombo hichi? Sio nyinyi mnaokota okota tu huko, mnaokota okota. Unaona chombo hichi? Acha ujinga wako wewe.
Pole sana mjomba. Pole sana.
Unanipa mimi pole?
Asante shangazi kwa kufahamu.
Hivi wewe Lameki, hivi wewe una matatizo gani wewe? Lameki una matatizo gani nakuuliza? Kwa nini umsaidii mama yako?
Yaani kaka, huyu labda akija kunisaidia mimi asikie nimeingia kaburini, kwa sababu mdogo wake ndo anayehangaika. Yaani kwa kila kitu ni mdogo wake, sijui kwa nini.
Unajua nyinyi mmejaa tu lawama. Yaani mmejazana na malawama lawama tu ya kunilaumu. Kwa sababu hamjui mimi pesa napata vipi, nakosa vipi, changamoto gani napitia. Mbona changamoto mniulize? Mnaniuliza tu pesa.
Lameck.
Nikiwa sina mimi mnataka niibe.
Yaani hata sasa hivi mimi simuelewi kabisa mwanangu huyu. Mimi ndo wakutibiwa kweli na mdogo wako? Eh? Yaani huoni tatizo lolote, yaani umejikalia tu, yaani una amani katika maisha yako kabisa. Mimi natibiwa na huyu, natibiwa na kaka yangu. Kweli wewe kama hauna hela kweli? Ama kweli kuzaa sio kupata, nimeamini.
Hivi Lameki, huyu ni nani wako?
Huyo ni mamangu
Mama yako eh? Unalitambua kabisa kama huyu ni mama yako, si ndio?
kabisa.
Kwa nini humjali mama yako? Mama yako ni wa kusaidia na wapita njia, anasaidiwa na wapita njia. Kada anahangaika hangaika, anaunga unga. Eh? Kweli wewe upo tu. Wewe una kazi wewe. Si unaendesha taxi wewe? Eh? Pesa ndogo ndogo hizi si unapata? Kuna shida gani ya kumsaidia mama yako? Huyu mama yako akasaidiwa na nani sasa? Kwa nini lakini unamtesa dadangu wewe?
Sasa anko, kama mimi sina pesa nifanye nini? Hivi mfano wewe anko, nikwambia hapo sasa hivi nipe milioni 1. Unayo?
Ni kweli mimi milioni 1 sasa hivi sina. Lakini wewe Lameck, wewe unafanya kazi, una taxi wewe, kila siku pesa unapata.
Jamani, nitamvamia huyu. Huyu jamani, wewe nitamvamia huyu.
Jamani, hii ni Dar es Salaam, hatuko mkoani hapa. Tuko town, Bongo Dar es Salaam hii. Mambo ni mengi. Huu msije mkaona kama mimi sina pesa, sina pesa, sina. Ni kweli sina pesa kwa sababu mambo ni mengi.
Sasa Lameck, nakwambiaje? Hapa leo huondoki mpaka utoe toa hela mama yako aende hospitali. Sasa hivi nakwambia.
Mimi sina pesa.
Lameck, acha masiara.
Nikiwa na pesa nimwambia nitamhudumia, lakini kwa sasa mimi sina pesa. Mtanionea bure.
Lameck, wewe lini utakuwa na pesa? Hata siku moja wewe hujatoa hata shilingi 100 kumsaidia mama yako. Lini utakuwa na pesa wewe?
Mjomba, mimi naomba mnielewe hivyo. Naona tunafokeana sasa.
Lameck, hebu kaa hapa. Nakwambia kaa hapa Lameck. Toa hela mama yako aende hospitali leo. Acha ujinga wewe.
Hivi unajua mjomba, wewe sio baba yangu.
Mimi sio babako lakini mimi ni mjomba wako. Mjomba kama mama, mjomba ni mama.
Ndio sina pesa sasa. Sina hela.
Unasemaje wewe? Wewe Lameck, Lameck rudi hapa.
Sina. Sina.
Lameck, wewe Lameck. Mimi nakwambia huyu mtoto
Mume wangu nini unakifanya?
Alafu huyu atakuwa na matatizo huyu,
Wewe huoni kama unamsemesha
mimi nafua nguo
usifanye
jamani?
namnyea mwili mzima.
hivyo kaka.
Aniacheni.
Hebu tulia kwanza.
Kaka huyu ni mtoto eh?
Mimi namnyea mwili mzima huyu. Lazima apate laana. Lazima nimpe laana.
Hapana
Na tulia
Niacheni.
kaka, sikiliza, naomba ukae.
basi. Eh?
Huyu mtoto naona siku ya kunisikiliza mimi mpaka siku asikie nimeingia kaburini ndo atasikia yaani kwa sababu hivi usifanye chochote kakaangu, mwache.
Lakini dada, unajua na wewe pia nakulaumu.
Mwache.
Yaani wewe dada unazaa ovyo ovyo, unazaa tu ovyo ovyo. Toto gani sasa hivi unazaa? Toto gani ile umelizaa? Kwani lazima uzae? Huyu mtoto anastahili kupewa laana. Yaani mimi ameshanichanganya dada, ameshanichanganya. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Bora tu niondoke niende zangu nyumbani kwangu mimi.
Hebu unaenda wapi?
Sasa unaenda wapi na wakati hapa ndio kwako?
Hapa ndo nyumbani kwako. Hebu kaa kwanza
Jamani,
Unaona sasa?
kwenye kiti.
Unaona?
mbona hivi?
Mbona na wewe sasa unaleta kivurugo kama Lameki sasa? Mnataka kuwa nani linki moja au?
Nishachanganyikiwa mimi. Nishachanganyikiwa. Wewe kada umemfanya nini huyu mwenzio lakini wewe kada wewe? Yaani wewe umekaa umeduaa tu hapa kama upo vile. Unaona sasa?
Sasa
Huyu naye atakuwa kama yule.
lakini mume wangu, hebu jaribu kutulia kwanza. Hiki ni kikao. Umekuja kugombana au umekuja kusuluhisha?
Unajua mimi naamini mabosi muda mwingine sio watu wa kuwategemea. Kwa hiyo wewe ione pia ndio kama changamoto.
Kwa kweli nishindwa kuelewa nifanyeje. Sijakaa vizuri, nikapigiwa simu nyumbani, oh, mdogo wako anaumwa. Basi Basi nikawa nimeanza kujikuta taratibu taratibu kuelekea nyumbani pale. Nimefika pale kweli mdogo wangu nimemkuta kwenye hali mbaya sana yani. Kwenye hali mbaya. Basi pale tukaangalia utaratibu pale hivi wa kumpeleka hospitali, kulikuwa na kibeskeli kile cha mjomba wangu kile. Basi nikawa nimechukua kile, tukaanza taratibu kuelekea hospitali. Hatujafika mbali, kakako akatukuta njiani, kakako Lameki akatukuta njiani pale, shida ni nini? Tukamwambia bro, tusaidie, nini mgonjwa. Basi akatuambia mwingizeni ndani ya gari. Fika pale
Hebu ngoja kwanza. Yaani unamaanisha kwamba Lameck amewapatia msaada?
na sio tu kwamba msaada wa kutusaidia kumfikisha hospitali, hata kile kiasi kidogo ambacho tulikuwa tunadaiwa pale, huwezi amini alilipia aisee. Yaani gharama ya matibabu pale iliyohitajika, kiasi kilichohitajika pale alilipia,
Abel. Hebu subiri kwanza kidogo. Lameck ni kakaangu mimi. Na namfahamu vizuri sana. Namfahamu kiasi kwamba sijui niseme namfahamu vipi. Na natamani kufahamu, yani alivyowakuta njiani mnahangaika na huyo mgonjwa, yeye aliwapatia msaada kuwapeleka hospitali.
alitupatia msaada na sio tu kwamba kutupeleka hospitali, pia alipotufikisha pale, kile kiasi ambacho kilihitajika kulipia pale, yani gharama za matibabu alilipia 55,000 alilipia pale 55, kwambia hivi hivi 50 hivi 55 alilipia pale.
55,000. Yaani hii inanifunza sasa nione kwamba ikitokea labda umegombana na mumeo au na mkeo, haimaanishi uje kutoa taarifa nje kwamba umegombana na mumeo. Lakini kikawaida Lameck ni mwema kweli. Lameck ni mwema sana. Lameck ni mtu ambaye anasaidia watu. Binafsi sisi tunajivunia sana. Lameck yuko sawa sawa kabisa.
Kwa kweli kitu alichonifanyia bro, sijui niseme nini, lakini kiufupi ni kwamba Lameki yule kakako kabarikiwa sana. Yaani kama kubarikiwa, basi yule ana baraka zote, ana baraka za mama, ana baraka, yani ana baraka mpaka mbinguni huko. Unajua Mungu kipindi hicho kuna manabii, kuna baadhi ya mitume ambao walikuwa wanajisifia. Lakini kwa karne hii tunayoishi sisi hii, basi Mungu anajivunia kakako Lameki. Na sio tu kakako Lameki, na familia yenu kiujumla. Mungu anajisifia sana. Yaani anajipatia utukufu kupitia familia yenu.
Yaani mimi sijui nimweke kwenye fungu gani. Unajua kuna kipindi mwanadamu anafanya matendo kama ya mnyama, na alafu mnyama mwenyewe anafanya matendo kama ya mwanadamu. Hivi anachokifanya Lameck kweli ni matendo ya mwanadamu? Anawezaje kutoa msaada katika sehemu ambayo sio ya kutoa msaada kwa mtu ambaye hamuhusu kwa kitu chochote kile? Alafu sisi ambao tunahusiana atoe msaada kwetu. Lameck, juzi hiyo wewe umetushusha sisi kwenye gari na ukasema diski haziroteti, ukatushusha sisi. Alafu hapo hapo eti umeenda kumsaidia mtu shilingi 55,000. Kwa hiyo hujaona thamani ya mama. Yaani baba, kitendo cha kufa ni kipengele sana. Nashindwa kuelewa amepatwa na nini Lameck. Sasa leo ndo naamini kwamba mti mkubwa ukianguka ndege wote wanasambaratika. Maji kuzamisha, moto kuunguza. Hivi inawezekanaje eti Lameck ni mtu ambaye eti ana uwezo wa kutusaidia sisi, akaacha kutusaidia sisi, akaamua kumsaidia mtu ambaye hawezekani kabisa kusaidiwa kwa kipindi kama hiki wakati mama anaumwa? Mimi Lameck si mdogo wako? Yule uliyomshusha kwenye gari si mama yako? Hivi Lameck, yani kikweli Ni kweli Lameck, mimi sijui niko katika fungu gani. Sijui niko katika fungu la amphibia, sijui mamalia. Yaani Lameck sio kama ni amphibia tu, kwa sababu mamalia hawezi kuwa, yaani wewe ni amphibia rafiki yangu. Kawaida, yaani kawaida tu kiakili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu imekaa imefanya research yake. Imeweza kufanya research vizuri kalisifu. Hivi inawezekanaje? Yaani usaidie mtu baki uache familia yako, inawezekanaje? Inawezekanaje Lameki?
Ile kazi ulionipa ya kutafuta pesa inayotoka kwenye kiganja cha Lameki nimeipata, na ulisema nitakapoipata nikae naye siku 3, na leo hii nimekuletea Chikundimu.
Una uhakika hiyo hela umeipata kwenye kiganja cha mkono wake?
Naam, nimeipata kwenye kiganja cha mikono yake mwenyewe.
Una uhakika?
Nina uhakika Chikundimu, pesa ni ya kwake.
Ni
Haya, mimi nakusikiliza.
Mimi shida yangu hata sio kubwa sana. Shida yangu 10,000 tu, kama unayo naomba unisaidie Lameki.
Ah, 10,000 tu.
10,000 tu ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Asante sana Lameki, Mungu akubariki.
Usijali, kuwa na amani.
kama nimekutuma unkunjulie. Ashuo, una uheke. Sasa nisikize vizuri. Hii hela ndio nitahakikisha yule bwana nampukutisha mpaka dunia ione kama shubiri. Nitamyayusha kile kitambi chake kilichokuwa kama kichuguu, yani mpaka dunia ione kama shubiri. Si unanielewa?
Yaani nakuaminia Chikundimu
Kwa sababu ninaona kabisa yule tukimwacha tukimchekea chekea kazi zetu hapo mbele anakuja atuharibia. Kwa hiyo lazima tumuwahi mapema.
kabisa. Yaani unachoongea ni cha ukweli kabisa. Wewe fanya unavyoweza ili yule jamaa tu, yaani mwisho wake atakuja kujua sisi ni kina nani.
Jiambe kama wewe ndio unayofanya kazi. Sasa nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri, bado sijamaliza shughuli. Jamani, leo sigilia nayo nimesahau.
Sasa Chikundimu, unaachaje kuvaa sidiria wewe?
Haya kuhusu, fanya yalokuleta. Nisikilize vizuri. Unapotoka hapa mguu unautoa hapo unaenda nyumbani kwako, naomba ukapike chakula kizuri. Kuna kidawa nitakupa, unaenda kukinyunyuzia pale nyuli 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 nyuli. Yule bwana hakikisha anakuja nyumbani. Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Umtilie kile kidawa kile katika chakula, uhakikishe yale ataenda down. Akishaenda down, ninaomba umnyoe nywele zake uniletee mapema haraka.
Kumnyoa nywele tena?
Uelewi mbali hapo. Mbali hapo. Umnyoe nywele zake uniletee hapa. Hakuna kingine.
Lakini Chikundimu, ndawezaje kumnyoa nywele yule?
Wewe kwani unamng'ata na meno? Unamnyoa na meno? Utajua wewe jinsi ya kufanya fanya mpaka nywele zake mimi nizipate. Safari isame.
Basi sawa, nimekuelewa, kwa heri.
Manu kidevu kama mkuki. Matangazo ya mechi viwanja vimejaa maji. Miguu manu.
Halo Lameki, nakuomba uje nyumbani kwangu mara moja.
Oya, acha.
Oya, oya, oya. Endesha kidogo kidogo mwanangu.
Ai. Wenzetu.
So mimi.
Nini?
Sijui ndo na data.
Nini mzee, twende huko basi mwanangu.
Lameki, samahani nilikuacha peke yako. Karibu chakula.
Asante asante. Naona kitu cha mtume.
Karibu, nimeandaa kwa ajili yako.
Kwa busy nimeconcentrate na nani? Na bibi hapo na ni mwanao huyu eh? Mmefanana eh?
Ni binti yangu kipenzi.
Mm.
Yaani alikuwa ni mcheshi humu ndani. Yaani alikuwa ni binti wa aina yake kwa kweli.
Ase.
Alikuwa na upendo kwa wazazi wake. Na pia chakaramu shuleni huko ni mjanja kupitiliza na alikuwa na akili vibaya mno.
Ah. Mm.
Lakini alifariki.